Baada ya video chafu za mwanadada Menina kuweza kuvuja na kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, naongelea Instagram, Facebook na magrupu mbalimbali ya WhatsApp. Sasa watu wamejitokeza na kuzichunguza zile video na kuja na majibu kwamba zile video zimeeditiwa, kwa kuleta ushahidi mbalimbali ambao unathibitisha kwamba zile video zimeeditiwa. Hii ni 2gether We Can, na kukumbusha wewe ambaye hujasubscribe na kuomba subscribe kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, alafu kisha utani on the notification kwa kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kujipatia yale matukio tofauti tofauti ambayo tunakuwa tunayarusha kila siku hapa hapa 2gether We Can. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Nay wa Mitego ameweza kusema kwamba zile video zimeeditiwa, na hii ni baada ya kuchunguza kwa umakini sana na kuja na hilo jibu. Na amesema kwamba kupitia zile video yeye ameweza kuzitazama vizuri kabisa, na anasema kwamba anafahamiana na mwanadada Menina kwa miaka mingi sana, mpaka familia yake Menina inamjua Nay wa Mitego. Sasa Nay wa Mitego amechukua fursa hiyo kuzichunguza kwa umakini zile video za mwanadada Menina na akagundua kwamba zimeeditiwa. Ushahidi ni kwamba anavyodai msanii huyu Nay wa Mitego anasema kwamba kwanza kabisa manzia kwenye kitu pete. Pete aliyovaa mwanadada Menina anadai sio ya kwake, kwa sababu yeye ameishi na mwanadada Menina miaka mingi sana, na anadai kwamba ile pete ambayo mwanadada Menina ameonekana ameivaa pale hivi hajawahi kumwona Menina ameivaa. Hata siku hii ambayo hizo video za ngono zimeweza kuvuja alikuwa naye mwanadada Menina, na anadai kwamba aliyokuwa hiyo pete ambayo alikuwa ameivaa siku hiyo sio hiyo ambayo imeonekana hapo kwenye mitandao. Hata kama hizo video zimechukuliwa siku za nyuma zilizopita, anadai kwamba katika maisha yake ambao ameishi na Menina hajawahi kumwona amevaa pete kama hiyo. Hilo kwanza ni ushahidi wa kwanza ambao Nay wa Mitego ameandika katika ukurasa wake wa Instagram kwamba na kusema kwamba hizo video zimeeditiwa. Kitu cha kwanza amedili na pete. Kitu kingine amesema kwamba kile kipini ambacho mwanadada Menina amekivaa kwenye ulimi wake, utakapoiangalia ile video wewe kama mfuatiliaji, labda kwa namna moja au nyingine unaweza kuwa umeshaidaka na kuiangalia, mwanadada Menina kwenye ulimi wake anaonekana ana kipini. Kile kipini Nay wa Mitego anasema mwanadada Menina ameishi naye kwa muda mrefu sana, ni rafiki yake kwa muda mrefu, anajuana. Kwao hajawahi kumwona hata siku moja ameweka kipini katika ulimi wake. Of course hiki kitu Nay wa Mitego ameweza kuwasanua mashabiki na wafuatiliaji wa Menina kwamba huyu sio Menina, kwa sababu Menina hajawahi hata siku moja kuweka kipini kwenye ulimi wake. Sasa kwenye ile video Menina anaonekana ana kipini, kitu ambacho Nay wa Mitego amekataa kata kata na kusema kwamba hawezi kuamini na wala hawezi kabisa kukubali kwamba yule ni mwanadada Menina, kwa sababu kile kipini cha kwenye ulimi mwanadada Menina hajawahi kukiweka, na anadai kwamba kwenye ulimi wake hamna tobo lolote wala kitu chochote ambacho kinaonyesha kwamba yeye anaweza akapachika kijipini. Kwa hiyo kupitia huo ushahidi wa kipini hicho kwenye ulimi, lakini pia kutokana na ile pete ambayo mwanadada Menina ameivaa kwenye kiganja chake cha mkono, Nay wa Mitego ameweza kufunguka kwa kupitia ukurasa wake wa Instagram pamoja na interview ambao alifanya na SNS na kusema kwamba yeye akubaliane na hicho kitu, zile video zimeeditiwa. Ni kama tu zilivyotokea zile video za nyuma hapo hivi, na zenyewe zilisemekana kwamba zimeeditiwa. Ndo hivyo hivyo pia kutokana na wataalamu tofauti tofauti wa masuala ya mtandao wameweza kuzichunguza hizi video za Menina na kusema kwamba zimeeditiwa. Endelea kuwa nami katika wakati mwingine pia na kuachia comment hapo hivi kwamba je, ni kweli unakubaliana na Nay wa Mitego kwamba zile video za Menina zimeeditiwa au la hasha? Je, nini maoni yako wewe kama shabiki na mfuatiliaji wa Menina? Unakubaliana kwamba zile video zimeeditiwa au ni Menina mwenyewe kabisa? Na kuachia katika sehemu yako ya comment hapo hivi uweze kucomment na kutoa maoni yako wewe kama shabiki na mfuatiliaji wa 2gether We Can. Tukutane tena kwa wakati mwingine kupeana zile story ambazo zitakuwa zimevuma sana kutokana na hizi video za ngono ambazo zinaendelea kutapakaa sana hasa kwenye mitandao ya kijamii, naongelea Instagram, Facebook na magrupu tofauti tofauti ya WhatsApp. Chao, tukutane tena wakati mwingine. Hala.